Waweze kuchukua hatua kali. Yaani mtu kama huyo anapokamatwa achukuliwe hatua kali.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina moja la Ustadhi, mkazi wa Mbeshere, mtaa wa Arasi, kata ya Olorieni jijini Arusha, anatuhumiwa kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8, tukio lililogundulika Septemba 28 mwaka huu. Baada ya kupata taarifa za tukio hilo, ST Bongo tukafanya jitihada za kumtafuta bibi wa mtoto huyo na kufanya naye mahojiano ya kina, akiwa ndiye mtu wa kwanza kumgundua mtoto huyo kutokana na mabadiliko aliyokuwa akiyaona, hasa maumivu ya mara kwa mara anapokwenda haja kubwa.
Tukio la mtoto ilikuwa siku ya Jumapili. Nimekaa pale sokoni, nimefika saa 2:30. Nikasema ngoja nikawashe kwanza mchana kwanza, nikamwambia yuko msikitini. Nikamwambia nini? Wakasema yuko msikitini leo kuna maulidi. Nikamwambia sawa. Basi nikawa na uhuru sasa. Nikaenda kwa pale sokoni. Nilivyokaa pale sokoni, nilipofika saa 2:30. Nikasema ngoja kwanza nikawashe taa ya nje. Nikaja, nikasikia watoto wanaongea kule. Nikamfuata huyu mtoto. Nikamwambia sijui kule tena kule juu, jamani mama Abdi mbona simuoni mtoto? Akasema yuko bana, sasa hivi nimewapa chakula ameshiba. Yuko. Nikamwambia kwani Karimu wako wapi? Akasema wako kule, hebu tukawaite watoto. Akasema ametoka tu sijui hata yuko wapi. Nikamwambia hamjui? A. Akasema nikarudi mimi sangu. Ile mama naye huyu mama akaondoka. Nikaja, Hamisi baba, Mbona sijamuona? Akaniambia bibi, sasa ile kuna ustasi aliyofungia ndani. Sasa hiyo alikuwa anaumwa kweli. Hapo sasa hiyo nikamwambia amefungia ndani. Babangu ataenda kunionyesha pale alipofungia. Akaniambia bibi nitaenda kuonyesha. Kuna nguo alikuja shuleni amechanuaga. Nikasema nikaangalia nguo roho inaniuma. Nikasema hizi nguo na unyamazaje bila kwenda kwa mwenyekiti. Lakini nimeshamuonyesha mwenyekiti kabla. Akaniambia ngoja tutashughulikia hiyo tendo. Nikachukua ile nguo, maana niliangalia pale kwenye koti, nikaangalia tena na bukuta aliyobadilisha nikakuta uchafu. Yuko tu pale pale ndani. Nikakuta uchafu. Nikasema huyu mtoto hapana, sio kweli. Nikaenda kwa Bagilo. Kamwambia bahati nzuri nikamkuta yule mwenyekiti wa jumuiya yule mwingine Babagilo na yeye. Akaniambia bibi, ngoja tutashughulikia hili swala kwa maana sio kweli kitu. Yuko. Akaniambia tafuta kitu ya kudanganya haja hapa. Nikamwambia sawa. Nikuja tu kweli hivi nikamkuta. Nikachukua ile nguo yake iliyo mpaka sasa hivi iko kwa Bagilo hiyo nguo. Nikachukua tu nguo nikamwambia Bagilo anakuita, amekwambia mpelekee nini? Pelekee nguo. Kwa na Babagilo na yule msaidizi wake ya jumuiya. Ndio sasa akamweka mtoto semina vizuri. Akamwambia kila kitu. Nikamwachia wale. Ndio akafanya sasa upelelezi, akamwambia vyote. Ndio sasa mwenyekiti akafanya mchakato. Mimi niko pale kwenye biashara, sasa kilichoendelea. Kwa hiyo amekuja kumshamesha fanya upelelezi, akapeleka akaenda kumuonyesha sasa huyu alioshikwa jana, ndio tukaenda naye jana pale polisi.
Mbali na bibi huyo, tumezungumza pia na ndugu wa familia hiyo Ruth Abraham, ambaye ameiomba serikali na jeshi la polisi kuhakikisha mtuhumiwa anachukuliwa hatua kali za kisheria ili iwe fundisho na mwarobaini kwa wanaofanya matukio hayo ambayo yamekuwa yakijirudia katika jamii kutokana na baadhi ya watuhumiwa kuachiwa huru na kurejea mtaani.
Hili jambo nimelisikia jana na asubuhi nimeamka nikalifuatilia, tukaenda mpaka polisi. Tumefika pale polisi, tumeingia pale tukaambiwa mtuhumiwa yuko ndani anahojiwa. Kwa hiyo sisi tukabaki nje. Baadaye wakatoka na huyo mtuhumiwa, wakasema tusubiri kidogo. Tukarudi ndani, mama akaingia, wakaongea pale, wakasema wanaondoka na sisi kuja mpaka hapa eneo la tukio ili waje waweze kuangalia sehemu mtoto anapoishi na msikiti ambao mtoto alikuwa anafanyiwa hicho kitendo. Tulipofika hapa, bahati mbaya mtoto alivyotuona tu akakimbia. Mtoto mwenyewe amekuwa kama vile amepata shoku, kwa hiyo anamuogopa kila mtu anayemuona. Tumemtafuta, wakati tulikuwa tunamtafuta tumerudi huko nyuma hatujawapata tena wale polisi, wameamua kuondoka kutokana nafikiri ni muda wao. Wakaamua kwenda wenyewe kule msikitini na wameondoka. Lakini mimi kibinafsi kupitia hili jambo, na sio la huyu mtoto wetu tu peke yake, haya mambo ya kulawiti watoto wadogo limezidi sana kwa hapa Kijenge na maeneo mengine. Yaani limekuwa ni tishio kubwa. Mimi kipekee naona kama vile sijui ni hao wanaotuhumiwa hawachukuliwi sheria vizuri. Nahisi kama vile wanachukuliwa tu ovyo ovyo tu, ndio maana mtu anafanya kitu kwa maamuzi yake mwenyewe na anavyotaka, kwa sababu anajua hata akifikishwa hapo Watahonga, watakuja wakati mwingine na sukari, watazungumzia, maanake hata nimeona wale ndugu zake na huyo mbakaji wanatusalimia kwa shangwe kabisa, yani wanaona kama ni jambo la kawaida. Kipekee nimeumia sana. Serikali wachukue hatua kubwa. Ni kijana ambaye ni mdogo, naye pia nafikiri anahitaji kufundishwa zaidi, kwa sababu naona kama vile ndio yuko kwenye ukuaji. Si kama ni kijana ambaye labda amepevuka mkubwa sana, yani nilivyomwona nikaonyeshwa. Nikaona naye yani ni mtoto ambaye naye anakuwa anahitajika arudishwe mapema sana. Serikali iingilie kati kwa hawa wadada ambao wanawachia mama zao watoto, alafu wao wanajiendea tu ili mradi. Na hawa watoto wakirudi hata wenyewe nyumbani, akifika hawezi kumwangalia mtoto wake amuulize unapitia kwenye changamoto gani. Ye mama anakuja kwa wakati anaotaka na hana muda na mtoto, kwa hiyo amemwachia bibi. Hasa bibi yeye mwenyewe anafanya biashara, anarudi usiku, anatoka saa 11 asubuhi, anarudi usiku. Ni saa ngapi anaweza akakimbizana na mtoto kama huyu? Huyu mtoto bado anahitaji uangalizi wa mama na baba. Ikiwezekana hata serikali imchukulie hata mamake hatua huyu binti.
Mwenyekiti wa mtaa wa Roman Catholic Benedict Kavishe amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na kuziwasilisha polisi ambao walifika haraka na kumkamata mtuhumiwa, huku mtoto akipelekwa hospitalini kwa taratibu nyingine za kiafya na kisheria.
Tukio hili nililetewa na bibi yake juzi jioni, kuja kwangu ofisini kwangu akiwa analalamikia kwamba mtoto wake hamuelewi. Basi nilifanya utaratibu wa kumwambia mlete mtoto pale nyumbani kwangu, na mimi kimsingi pia ni mwalimu wa watoto. Kwa hiyo nilikaa na ule mtoto nikazungumza naye taratibu, na kuna baadhi ya mambo mengi ambayo alinieleza, pamoja na hili la kulawitiwa na mwalimu mmoja wa Kiislamu ustazi kwa jina mimi silifahamu. Aliniambia kwamba kuna ustazi mmoja huwa anamuita, anamfungia ndani, anamfunga kitambaa mdomoni na mkononi, alafu anamlawiti. Mimi baada ya kulisikia, kupata taarifa kwa mtoto, niliamua kulichukulia hatua. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba niliwasiliana na OCS wangu wa kituo cha Olorien, Mr. Nyamwero, na alinipa ushirikiano mzuri wa kutosha. Jana asubuhi alikuja na gari, tukaenda mpaka eneo la tukio, tukamkuta mtuhumiwa, tukamkamata na hatimaye kumfikisha kituo cha polisi Central.
Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.